Unaweza ukasema haikuwa bahati kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Ni kwa sababu tu walitarajia kupata matokeo ya ushindi mbele ya Fountain Gate, lakini mambo yamekwenda tofauti kwa upande wao na kujikuta wakipata sare ya bao 1-1. Mchezo uliotamatika katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, tumeshuhudia mchezo wa vuta ni kuvute. Ladack Chasambi huenda akawa amejiuliza maswali mengi kuliko hili leo, nini haswa kimetokea kwa upande wake mara baada ya kujifunga akipiga back pass. Lakini pia Simba alipata bao wakifunga kupitia mpira mashambulizi ya haraka, lakini baadaye mambo yakawa tofauti. Dakika 90 zikatamatika, tukishuhudia pia golikipa wa timu ya Fountain Gate yeye akipewa kadi nyekundu na kufanya idadi ya wachezaji waliopo ndani wapungue, hivyo ililazimika mchezaji wa ndani kwa maana ya mshambuliaji kutoka na kwenda kuchukua nafasi ya kipa kwenda kukaa kunako milingoti mitatu kwa ajili ya kuanza kudaka. Hii ni zamani kwelikweli, imekuwa ikitokea lakini sio mara kwa mara. Kazi hichi ambacho kimetokea kingekuwa kinaonekana, lakini ndio hivyo bwana. Wekundu wa Msimbazi wamedondosha alama 2 katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, ikiwa ni mara ya kwanza kwenda kucheza pale na Fountain Gate. Watu wengi huenda hawakutarajia, lakini nilizungumza awali kwamba Fountain Gate huenda akaenda kuwashangaza watu kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wazuri, lakini pia ubora. Licha ya kwamba hawakufunga wao bao, lakini namna ambavyo walikuwa wakizuia, wamekuwa na pressure wanaishusha, lakini wamekuwa na utulivu, hususan kipindi ambacho walipewa kadi nyekundu hii. Hapa ndipo walipoonyesha uimara wao na kuonyesha kwamba wana uwezo wa kutulia licha ya kwamba wanapitia katika kipindi kigumu, na hatimaye ama mara baada ya hapo wakafanikiwa kupata sare, angalau sare mbele ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tuambie kwa upande wako umeyapokea matokeo haya kwa namna gani? Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.